Faida za mateso na kifo cha Yesu msalabani. Tutaenda kujifunza kuhusu faida za mateso na kifo cha Yesu msalabani. Na napozungumza mateso, we mtu mzima mpaka umri huu, ninaamini kabisa umekutana na mateso kwa namna moja au nyingine kwa umri ulionao, maumivu ya kuumwa, shida fulani kwenye mwili wako, changamoto fulani kwenye maisha yako, umekutana mateso fulani. Sasa tunapozungumza mateso ya Yesu, haya mateso yametuletea faida. Tunapozungumza kifo, wakati mwingine tunalia, tunatoa machozi, tunaumia, lakini kupitia kifo cha Yesu tumepata faida. Sasa tutaanza kuzungumza faida za mateso na kifo cha Yesu msalabani. Kuna maana kubwa sana na kifo cha Yesu na mateso ya Yesu. Imebeba vitu vikubwa sana kupitia mateso haya. Sasa unapozungumzia mateso ya Yesu, lazima ukumbuke vile vitu ambavyo Yesu amefanya kwenye maisha yetu. Huwezi kuiongelea mateso pasipo kujua faida zake. Faida za Yesu kuteseka, faida za Yesu kufa msalabani, kuna faida ya mimi na wewe. Hebu tusome kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3 mpaka 12. Yesu anakuja kukifanya duniani, vile ambavyo atapita, vile ambavyo atafanya, kile ambacho atakifanya kwa sisi wanadamu. Tunapozungumza mateso ya Yesu, ni mfano wa upendo wa Mungu, kwa sababu yanaonyesha kiwango cha juu kabisa cha kujitolea kwa wengine. Mungu anatuonyesha upendo wake kwa sisi wanadamu. Anatuonyesha vile ambavyo anatupenda, kwa sababu tayari tulishakosea. Sasa Mungu anatuonyesha upendo wake wa kumleta mwanaye Yesu Kristo aje duniani. Sasa tunapojifunza faida hizi za mateso na kifo cha Yesu msalabani, naomba ukakumbuke vitu vingi sana ambavyo Yesu amevifanya, lakini tunaenda kujifunza mambo machache sana au faida chache katika siku hizi za semina. Lakini kupitia kujifunza huku utaenda kujua kwamba Yesu alipokuja duniani kuna kitu alikifanya kwako, na kama kuna kitu kinakusumbua kwenye maisha yako, ujue kwamba Yesu alishamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza, ukombozi wa dhambi kwa mwanadamu. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 na Warumi ile sura ya 6 mstari wa 11. Ukombozi wa dhambi kwa mwanadamu. Kazi mojawapo ya kuja hapa duniani au faida mojawapo ya kuja duniani, Yesu Kristo alikuja kumkomboa mwanadamu kwenye dhambi. Tunapozungumza dhambi, ndugu zangu, wakati mwingine dhambi tunaichukulia kwa ujumla jumla, na watu wengine tumeona dhambi, hatuwezi kushinda dhambi. Ukiwasikiliza watu wengine, mtu anaweza kumwambia wewe huwezi kuishi bila kufanya dhambi. Wengine wakaongeza zaidi wakasema hauwezi kuishi bila kunywa pombe. Wengine wakasema hauwezi kuishi bila kutukana. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema huwezi kuishi bila kuongea uongo. Huwezi kuishi bila kufanya dhambi ya uasherati au zinaa. Hasa zinaa, watu wanafikiri kwamba hauwezi kuishi, na tumetengeneza mazingira mengi sana, mengine ya kisayansi, mengine ya kibinadamu. Mtu anasema huwezi kuishi na mwanamume mmoja, huwezi kuishi na mwanamke mmoja. Kuna vitu ambavyo tumevitengeneza. Tumesahau kazi ya msalaba, tumesahau mateso ya Yesu, tumesahau kifo cha Yesu, tumesahau jambo aliloleta Yesu duniani au aliloleta kwetu sisi wanadamu. Kitu ambacho kinaua watu wengi siku za leo wakati mwingine ni dhambi. Maisha yetu ya wokovu yanaharibiwa na dhambi. Maisha yetu ya ndoa yanaharibiwa na dhambi. Zinaa imekuwa chanzo kikubwa sana cha kuharibu maisha ya watu, si vijana, si wazee, si watu wazima. Kuna vurugu nyingi sana ambazo zinasababishwa na zinaa, ambayo ni dhambi ambayo inatesa kanisa leo, ambayo inatesa ulimwengu leo. Sasa kazi ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni mojawapo kukusaidia kushinda hiyo dhambi. Kuna watu wameshindwa kuishi bila kufanya zinaa. Nimesikiliza watu wengi sana wanazungumza kuhusu zinaa. Tutolee tu mfano dhambi mojawapo, zinaa. Watu wengi sana wana mitazamo tofauti tofauti. Watu wengi sana wana mitazamo tofauti kuhusu hii dhambi. Kuna dhambi mojawapo ya siri ambayo watu wanaifanya kwa siri sana ni zinaa. Unakuta mtu anafanya huduma labda ya uimbaji, labda yoyote ile, lakini ndani huku zinaa. Aliyooa zinaa, Aliyeolewa zinaa, asiyeoa anafanya, asiyeolewa naye anafanya. Ukimuuliza asema siwezi kuishi pasipo kufanya ngono, siwezi kuishi pasipo kufanya uasherati. Yote ni kitu kimoja tu, tofautiana na nani anafanya na wakati gani anafanya, lakini yote ni zinaa. Ni dhambi ambayo inatafuna watu wengi sana. Watu wengi sana wameua huduma zao kwa sababu ya zinaa. Watu wengi sana wameua vipawa vyao ambavyo Mungu amewapa kwa sababu ya zinaa. Kuna watu wengi sana wameua kiroho chao kwa sababu ya zinaa. Kuna watu wengi wameua ndoa zao kwa sababu ya zinaa. Sasa zinaa hii unapaswa kujua kwamba kama unateswa na zinaa, ujue Yesu alishamaliza msalabani. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Unaweza kusema usemavyo, kama unasumbuliwa na zinaa, unasikia kuchemka kwa sababu ya zinaa, unasikia kuchemka kwa sababu ya ngono, ujue bado Yesu hujampokea sawa sawa. Umempokea lakini umemwacha nusu. Tuko sawa sawa, watu wa Mungu. Kazi mojawapo ya Yesu kuja duniani, faida mojawapo ya Yesu kuteswa, ya Yesu kufa, ili kukuwezesha kuishi maisha matakatifu. Kama maisha matakatifu unashindwa tu kuacha zinaa, unafikiri kuishi na mume mmoja haiwezekani, unafikiri kuishi na mke mmoja haiwezekani, ujue bado hujatambua kwamba Yesu alishakushindia hiyo dhambi. Unachotakiwa kujua kwamba shetani ameshashindwa siku nyingi, isipokuwa unampa nguvu kwa kufanya dhambi. Naomba mnisikize watu wa Mungu hapo. Moja ya kitu ambacho leo tunaogopa hata kuzungumza si ni zinaa, ndugu zangu? Ya hii inatesa rika zote, sio bosi, sio tajiri, si maskini, wanateswa na nini? Zinaa. Tuzungumze tu mfano wa hiyo kitu, vitu ambavyo vinaua na vinakosesha watu ujasiri mbele za Mungu ni pamoja na hicho kitu. Na watu wanafanya kwa ujasiri kwa sababu wanaona labda hawaonekani. Zinaa si kama uongo, niwaambie leo. Kuna dhambi zingine zinafanyika nje ya mwili, si Biblia inasema, lakini zinaa ni kitu ingine kabisa. Ni kitu ingine kabisa. Tusiseme zinaa, najua zinaa na mtu aliyeongea uongo ni watu sawa sawa, watu wamefanya dhambi, lakini kiwango cha dhambi ya mtu aliyeongea uongo, aliyodanganya niko Mwanza wakati yuko Singida, na mtu aliyozini ni ishu nyingine. Narudia tena, usijidanganye kwenye maisha yako. Na moja ya vitu ambavyo vinaleta mikosi kwenye maisha ya watu ni zinaa, kwa sababu ni kiunganisho kikubwa sana. Ukisoma kwenye kiroho, ni swala ambalo liko kiroho sana. Ukiligeuza hivi ni jambo zuri, ukiligeuza hivi ni jambo la hatari sana. Sasa siku za leo kuna watu wameshaona kama kitu cha kawaida. Nakwambia ukijua madhara ya zinaa utakimbia. Hautakaa usogee, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavifanya, na adui mojawapo ya kazi ambayo anazifanya ni pamoja na hicho kitu, anatumia sana. Sasa unapaswa kujua kama nashindwa kuacha zinaa, nashindwa kuacha uasherati, au nashindwa kuacha uzinzi, sababu ni nini? Bwana Yesu ameshanisaidia, tatizo langu ni nini? Kuna mlango unaufungua. Sasa ukifungua mlango, ndio shetani anakuchezeshea pale tu, anakuchezea tu, anakuchezea tu, anakuchezea tu, kwa sababu kuna mlango umeufungua. Yamkini kwenye eneo fulani, labda kwenye eneo labda ya kuruhusu mazungumzo, kuna eneo labda unaruhusu kuangalia vitu visivyofaa, kuna maeneo labda unafanya vitu ambavyo sio, ndio maana unashindwa kushinda zinaa. Sasa moja kazi ambayo Yesu ametusaidia, faida mojawapo ya kifo cha Yesu ni kushinda dhambi, kutusaidia kushinda dhambi. Una uwezo wa kushinda dhambi, asikudanganye mtu kwamba hawezi kushinda dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa inawezekana kuishinda, inawezekana kuishinda. Zile tabia chafu chafu, nenda msalabani, mwambie Yesu, mimi hii dhambi inanitesa. Maanisha hii dhambi inanitesa,